Yeye anaamini Mwenyezi Mungu na dini hivi, na anasaidia sisi kwa madarasa, kwa misikiti, anachangia makanisa, ni mtu ambayo tunaweza kuacha hivi? Sidhani. Tunasema hivi, kuna wale ambayo hawana hata hawaamini dini, reggae, sijui nini, sijui nini. We don't need that. We are people who fear Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini Mwenyezi Mungu. Tunasema hivi, Waislamu mahali popote muko, wacha tuungane mkono, tumsaidie makamu wa rais aingie State House, inshallah, awe the fifth president of Kenya. Naamini sana ya kwamba atatusaidia sisi Waislamu, vile tunadhulumiwa saa hii, vile watu wetu wanauliwa kiholela holela, nadhani hiyo haiwezi kuwa akikuwa rais wa Kenya. Ile ingine ni yeye peke yake kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu atafufua hii uchumi ya Kenya. Kama juzi tulikuwa huko parliament, tunaelezwa uchumi iko mzuri. Sijaona mahali uchumi imekuwa mzuri. Uchumi imedorora sana. Wakenya hawana chakula, wengine hata hawakuli siku mbili, utaona kwa mabarabara. Maduka za Eastleigh miezi 5, 6 hawajalipa karo. Hiyo ndio inakuonyesha ya kwamba uchumi ya Kenya iko mbaya sana, na si tunadanganywa huko, oh, uchumi iko mzuri. Hakuna uchumi imekuwa mzuri, hakuna. Na ile mtu atafufua hii uchumi na none other than His Excellency William Ruto. Mimi nina hakika na mimi nasemanga kila mahali.